Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyoyaona baharini sitasahau. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Basi meli yetu iliendelea kupunguza mwendo. Stewart aliwaambia baadhi ya wafanyakazi waende chini kuandaa mazingira kama meli italazimika kusimama. Basi nanga ishushwe baharini na meli isimame. George yeye alishuka kwenda kwenye chumba cha nahodha msaidizi. Alijua mwenyewe alichofuata kule. Meli ilizidi kupunguza mwendo. Nilimwona Stewart akijing'ata midomo kwa sababu ya kutafakari jambo. Halafu akaenda mahali akachukua bendera nyekundu. Akanyosha mti wake, bendera ikawa juu. Kama nilivyosema awali, kulikuwa na mwanga wa mbalamwezi tu. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni uzoefu. Lakini ghafla ile meli ya mbele yetu tulipoifikia kabisa, ilishika mwelekeo wa kulia kwetu kama inatupisha njia, huku Stewart akikazana kunyosha juu mkono wenye bendera. Zile meli nyingine ndogo zilizokuwa zimetuzunguka nazo zilianza kutuacha. Zilituachia nafasi, yani kama walikuwa wametuweka chini ya ulinzi, sasa waliamua kutuachia huru. Tulipita huku tukiangalia meli kubwa pembeni yetu kwa upande wa kulia. Kisha meli yetu iliwasha taa zote na kuanza kuongeza mwendo. Hapo sasa nilielewa kuwa tulikuwa tumekutana na kipingamizi kwa sababu tulipita eneo ambalo sio la kwetu. Yaani eneo lina utawala wake, kwa hiyo wahusika walituwekea kizuizi cha kupita. Mpaka pale meli yetu ilipoonesha utii kama vile kuzima taa zote na kupeperusha bendera. Baada ya kupita eneo lile niliongea na Stewart ambapo aliniambia, zile ni meli za baharini na hazijawahi kufika kwenye bandari yoyote ile. Wale ni watu gani? Binadamu wa kawaida au ni viumbe wa ajabu? Nilimuuliza swali. Hata sisi hatujawahi kujua. Kukutana kwetu ni usiku tu na wakiwa katika makundi kama yale. Meli moja kubwa na nyingine ndogo ndogo, kama ingekuwa kwenye baadhi ya nchi tungesema ni waasi. Alijibu Stewart nikiwa nipo na Ismail tukimsikiliza wote. Kwa kweli ni maajabu makubwa sana ambayo tulikuwa tunakutana nayo. Mengine yalikuwa hayaeleweki kama vile watu wanaishi baharini tu. Yaani hawajawahi kushusha nanga bandari yoyote ile. Kuashiria kwamba tulikuwa tupo huru sasa, wafanyakazi walianza kuchangamka. Wa kuongea waliongea, wa kucheka walicheka. Wa kutaniana pia walifanya hivyo. Wakati kuna kucha asubuhi iliyofuata kama saa 12 hivi, tulikutana na jiwe baharini, tena katikati ya bahari. Jiwe lilichomoza kama kichuguu. Kwenda juu, urefu wake ulipata urefu wa jumba la ghorofa tatu. Meli yetu ilikata kidogo kulikwepa jiwe lile. Lilikuwa jiwe lenye rangi nyekundu ya kumeremeta. Jiwe ambalo lilionyesha wazi kuwa halikuwa kwenye utaratibu wa uumbaji wa bahari. Kwa sababu sio kisiwa, ni jiwe tu lililochomoza kwenda juu kwa urefu niliousema. Na kwenye saa 3 asubuhi moyo wangu ulinihimiza nishuke kwenda chini. Baada ya kumaliza kazi zangu za msingi nilizopangiwa. Wakati nashuka, ghafla mbele yangu nilikutana na wanawake watatu wakipanda kuja kwangu juu. Nilisimama ghafla na wao kufumba na kufumbua. Wawili walisimama mbele yangu. Mmoja alisimama nyuma yangu, aliniweka katikati. Sikujua alipitaje, lakini hatukupishana. Ni kweli kwamba hatukupishana.
Walikuwa sio sehemu ya wafanyakazi, lakini walikuwepo melini. Nikakumbuka maneno ya George aliposema, nataka kuambia kitu, baharini kuna tisha. Tena kuna tisha kweli kweli. Mmeona meli ilipokuwa kwenye maji kote kote bila kuona mji, mliona hali ilivyokuwa. Hebu jifunzeni hiki nitakachowaambia, kuna wakati mtaweza kuona wageni mbalimbali kwenye meli yetu. Hao wageni hawahusiki na sisi, kwa sababu ni wenyeji wa baharini wanatutembelea. Hawatutembelei ili kutudhuru wala hawana maongezi na sisi. Msiamaki sana wala kutaka vita nao, mtaumia. Wakiwasalimia na nyie mnawasalimia. Mara zote watasalimia kwa ishara ya mikono, sio sauti. Halafu hawa wageni sio lazima wawe wanaume, lakini pia sio lazima wawe wanawake. Wanaweza kuwa mchanganyiko pia, tegemeeni anaweza kuwa mmoja au zaidi ya moja. Hilo moja. Pili, wako viumbe mtawaona wanatoka majini na kupanda juu kisha wanarudi majini. Pia msiamaki. Nilipokumbuka hivyo niliachia tabasamu tu ili kuwaonesha kuwa mimi si adui yao. Basi niliwaona na wao wanatabasamu. Kisha wale wawili tukapishana nao wakaungana na mwenzao kwenda juu. Nilipofika chini, moyo tena ukanihimiza nipande ngazi kurudi kwenda juu. Hivyo nilirudi juu ambako sikuwakuta wale wanawake. Lakini Ismail aliponiona tu aliniita. Akanionyesha alama za rangi ya lipstick kwenye mashavu yake. Nikamuuliza nini kimekupata ndugu yangu, akasema kuna msichana akaja kunipiga mabusu halafu akarukia majini akapotelea huko. Na mimi nilimwambia kuhusu wale wanawake niliopishana nao kwenye ngazi za kushuka chini. Baada ya kuambiana hayo tulisimama tukiangaliana tu, hakuna aliyemsemesha mwenzake. Sijui tulikuwa tunakaribia wapi. Lakini kwa mujibu wa George, eneo tulilokuwa tunapita kulia kwetu, yaani upande wa mashariki, ni nchi ya Costa Rica. Zaidi ya lile jiwe hakukuwa na eneo lolote la nchi kavu zaidi ya maji. Ismail aliniita akaniambia, Skoto, angalia kule. Nilifuata kidole chake kinakuelekea, nikaona meli kubwa sana. Sijawahi kuiona hata kwenye sinema. Kwenda juu ilikuwa na urefu wa kama mita 100, yani urefu wa uwanja wa mpira. Jaribu kuwaza urefu wa uwanja wa mpira ulivyo. Halafu iwe meli. Je, umewahi kuona meli ina urefu huo? Hata tunaposikia meli kubwa imekuja kwetu mara nyingi sio ukubwa wa kwenda juu bali kwenda mbele na nyuma. Wazungu wanaita horizontal. Kwa hiyo urefu wa horizontal sio vertical. Basi ile meli ilikuwa mbele yetu kienda, sio kuja kwetu. Kwa hiyo sisi tulikuwa nyuma yake. Stewart alitoka chini akatufuata juu. Akaja nilipokuwa mimi na Ismail akasema, hebu ifuatilieni ile meli mpaka tutakapoikuta, halafu mtaniambia mmejifunza nini. Tulimwambia sawa. Na kadri meli yetu ilivyokuwa ikienda mbele, tulikuwa tunaisogelea ile meli. Lakini haraka sana mimi nilijifunza kwamba ile meli ilikuwa inapungua urefu wake wa kwenda juu. Nilimuuliza Ismail kama na yeye aliona hali ile. Akasema ndiyo, meli inapungua urefu kila muda. Ni kweli kabisa, meli iliendelea kupungua urefu wa kwenda juu kila tulipokuwa tunaikaribia. Hapa ina maana kuwa meli ile pia ilikuwa itembei kwa kasi. Lakini kwa kauli ya Stewart hakutuambia kama ilikuwa ni meli ya kawaida au ya maajabu. Yeye alisema tu kwamba baadaye tumpe mrejesho wa nini tumejifunza. Basi kila tulipozidi kuikuta, meli iliendelea kupungua hadi ikafika mahali ikawa ndogo kuliko meli yetu.
Hapo tulibakiza umbali wa kama mita 80 tu tuikute. Mimi na Ismail ndio tulionekana kuwa na shauku ya kutaka kujua kuhusu ile meli. Kwa hiyo macho yetu yote yalikuwa kule mbele yetu. Lengo ni kutaka kuona mwisho wa hali ile ya meli kuwa fupi kila wakati. Ilifika mahali meli ikaonekana ndogo kama boti tu. Na sisi tulizidi kukaza macho yetu kuiangalia. Meli tukawa tunaiona hii hapa hatua kama 15 tu. Hapo ilizidi kuwa ndogo kama ngalawa. Mwisho ile meli ikawa ndogo kama ndoo ya plastiki, halafu ikawa ndogo kama mkate, ikiendelea kuelea majini. Mwisho tukaiona ndogo kama nusu ya mnara wa sabuni ya kufulia. Mwisho ikapotea mbele yetu kwa chini, ikawa haionekani tena. Stewart alitufuata, tukamwambia tulichojifunza. Akasema angalieni nyuma ya meli. Tuligeuka, tuliona ile meli katika ukubwa wa nusu mnara wa sabuni ya kufulia. Halafu tukaiona kwa ukubwa wa mkate. Ikawa kubwa kama ndoo ya plastiki, ikawa kama ngalawa, hatimaye kama boti, mpaka ikawa vile vile. Lakini ilikuwa nyuma yetu ikitufuata. Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka ile meli tuliipita kwa juu yake. Ikaja kutokea upande wa pili na tukaiacha nyuma. Tulimuuliza Stewart kama ni meli iliyobeba mizigo kama meli yetu, akajibu, ile inaitwa meli ya baharini. Huwa inatembea baharini huku na kule. Mnaweza kuiona ipo mbele yenu mkaipita, ikawa nyuma yenu, mwisho ikawapotea. Stewart akaendelea kutuambia, hapa sisi tukisema turudi tulikotoka, na yenyewe tutaiona mbele yetu. Ikiendelea kwenda tutakakokuwa tunaelekea sisi. Ndiyo maana inaitwa meli ya baharini, haina jina wala nembo yoyote. Haijulikani kama ina wafanyakazi ndani au la. Basi siku tulizotumia kufika Mexico ni kama wiki moja, yani siku 7. Tulitia nanga bandarini. Baada ya hapo tuliendelea kufanya safari nyingi nyingi katika nchi za bara la Amerika ya Kusini, Kaskazini hadi Ulaya. Hatukuacha kukutana na vimbwanga vya kutisha au maajabu. Tulikuwa tukiongea na Ismail kwamba hatukuwahi kujua kama baharini kuna maajabu kwa kiwango kikubwa kwa kiasi kile. Tuliendelea kuona matukio, maajabu na mauzauza mengi kwenye bahari kwa miaka yote niliyofanyia kazi. Lakini zipo meli zilikuwa hazikutani na mambo hayo, kutokana na wenye meli walivyoifanya kiimani na kiasili. Lakini meli nyingine ndiyo kama ilivyokuwa yetu. Nataka kuambia jambo moja, hakuna watu wanaona matukio makubwa ya baharini kama manahodha. Wao huwa wanatazama matukio wakiwa hawana namna ya kufanya zaidi ya kuendelea kukamata usukani tu, ili chombo kiendelee kwenda mbele bila kupoteza ramani ya barabara inayopita. Wakati fulani nilijifunza kuwa neno majini ya maji halitofautiani na majini ya viumbe. Huwa naamini makazi ya majini viumbe ni majini ya maji, tena ya bahari. Ukitaka kuamini kuwa baharini kuna tisha, hebu nenda pwani ya bahari usiku kakae peke yako uone hali itakavyotisha. Basi baadaye miaka 4 iliyofuata nilistaafu kazi ya ubaharia, lakini nikiwa nimefanya kwa uzoefu mkubwa sana kwa miaka yote. Nilistaafu sambamba na mwenzangu Ismail. George yeye alifariki dunia tukiwa bado kwenye meli kazini wote. Aliugua ghafla kama leo, kesho yake akapoteza maisha. Niliwasikia baadhi ya wafanyakazi wakidai kuwa eti alilala na mmoja wa wageni wasichana waliokuwa wakitujia melini ndio chanzo cha kuugua kwake hadi kifo. Na kitu kimoja nikiseme hapa, meli nyingi zinatembea na majeneza kwa ajili ya kuhifadhia maiti inapotokea mfanyakazi mmoja amepoteza maisha kwenye meli ambayo ipo majini inakata mawimbi.
Mimi baada ya kustafu kazi, changamoto moja niliyokutana nayo ni kwamba sikuwahi kuoa na umri umekwenda. Lakini nilifanikiwa kujenga nyumba kubwa hapa Dar es Salaam, ambapo naishi peke yangu na wapangaji kwa upande mwingine. Sina mtoto hata wa kusingiziwa. Hilo linaniuma sana. Pia nasumbuliwa sana na maumivu ya miguu na hadi sasa natumia dawa. Vyakula ninavyokula ni vya kupangiwa na madaktari. Hiki kula, hiki usile. Na waasa binadamu wenzangu wenye umri mdogo, siku zote kuleni chakula kama dawa. Mkipuuza kuna siku mtakula dawa kama chakula. Ndivyo ninavyoishi mimi kwa sasa. Wakati niko melini, vyakula vyetu vilikuwa vya mafuta mafuta tu. Na yule dada yangu bado yuko nchini Thailand, anaendelea kusukuma gurudumu la maisha yake. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.